Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Lakini na yeye ni Mchaga. Mungu fundi. Mungu anapenda kuumbua watu. Huyu ni Mchaga wa Marangu, wa Marangu safi. Amewakilisha vyema eti Mchaga. Jamani, na mimi niseme nani? Haya.
Wewe ni mgogo. Naomba mrudishe Tina Mela, Happiness John waweze kwenda kukaa.
Asante. Warudishe, warudishe tafadhali.
Kazi haikuwa rahisi. Warudishe kwa nyimbo nzuri kabisa. Twende. Kina mama washoka kabisa. Wacha wewe. Tina.
Makofi kwake Afande Lina. Asante kwa kufika. Karibu.
Asante sana. Wakina mama safi. Viva viva kina mama. Jamani, Moshi unaniangusha. Yaani najua nyie mnawahi kutoka, mmependeza, mnatii wito, lakini mmetulia. Si kule Arusha ukiita wamama hawatoki. Moshi safi.
Safi.
Wamama safi.
Safi.
Nashukuru sana kwa sababu wamama wa Moshi ni warembo. You are so beautiful. Niliyesimama naitwa Mary Emmanuel Molel, ni mkurugenzi wa Kismat Media Company, mkurugenzi wa Miss Tanzania kanda ya Kaskazini. Pia ni mkurugenzi wa Kismat Online TV na Talii na Kismat. Mkurugenzi jamani, nimepata nikiwa mtoto mdogo sana. Pia mimi ni single, bado sijaolewa. Bado naendelea kusearch. Ingekuwa mmealika na wanaume basi hapa basi tukiondoka na pea au vipi? Ila jamani, nawapongeza sana wanawake wa Moshi. Kwa sababu Arusha kwa kweli tukiandaa kitu kama hichi tunakuta wanawake ni wachache sana wanakuwa na attend. Lakini nyinyi mmejitokeza kwa wingi sana. Sijajua ni kwa nini wanawake wa Moshi yani hamna ile vibe. Unajua kuna ile vibe. Yeah. Tunaomba yani muwe na vibe kwa sababu nyie mna yani nyie ni wanawake wapambanaji. Unakuta sisi Arusha ni wachache sana lakini nyie mnajitolea sana. Wanawake wa Moshi oye! Yaani katika wajasiriamali ambao wanaongoza kanda kaskazini ni mkoa wa Kilimanjaro ukielekea huko Moshi. Na mimi nilikopi kidogo kwa sababu babangu alikuwa anafanya huko kazi. Nikajikuta nimezaliwa Rombo. Kwa hiyo shamra shamra za ujasiriamali, active, kuwa napambana, pengine nimewakopi kidogo lakini ni damu ya Kimasai. Okay, kampuni yangu inajulisha na online TV, Kismat matangazo, tuna branding, advertisement, tunaandaa ma event mbalimbali kama za Miss Tanzania kanda kaskazini na tunatarajia pia kuandaa Miss East Africa. Soon tuseme ni mwaka huu, siku chache tu ambazo zimebaki tunakuwa na maandalizi ya East Africa. Kutokana na hivi vitu vyote ambavyo tunaviandaa, pia tuna utalii wa ndani kwa sababu ni muda mchache umebaki. Tuelekee mwisho wa mwaka, basi tunaelekea kuwa na utalii wa ndani kwa sababu ndo unakuta tunawapata jamii kwa haraka kutokana na majukumu mbalimbali ya kuajiriwa. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa, sikusimama kwa ajili ya kuelimisha au kukosoa, kwa sababu bado mimi sijaweza kufunda, ila ninaweza kuwashawishi ili basi mfanye biashara kama vile sisi ambao tumesubutu kufanya tukiwa watoto wadogo, na mpaka sasa hivi tunaiji hii bado tunaendelea kusubutu, tumefika kiwango cha juu sana, mpaka hata wengine wakisema kwamba tunamwomba mkurugenzi wa Kismat Media Company hawaamini kama ni mimi, kwa sababu unafanya mambo makubwa nje ya uwezo wako. Jipigeni basi makofi. Usubutu huu tumeupata kutokana na journalist. Unajua ukiwa journalist unakuwa tunapitia kwenye tuseme sekta mbalimbali. Kwa hiyo tunaenda kukopi. Unakuta pia sisi ni wakosoaji wa serikali kwa njia nzuri, tunaelimisha jamii kwa njia nzuri, tunatoa information kwa njia nzuri. Basi tukaona vitu vingi havifanyiki, basi ngoja sisi tufanye. Tukaacha kazi ya kupresent, tukaja kwenye swala la ujasiriamali. Kwa hiyo mimi ndio simama na wewe mbele yenu ni mjasiriamali kama wewe uliozunguka tebo yako. Jipigie makofi. Basi kwa machache haya mimi sitoi elimu, bali ninatoa fursa mbalimbali. Nina magrupu mengi ambayo nimeunda, ambayo ni ya kanda kaskazini ya network group, ambayo tunahusisha swala zima la kukutanisha watu ambao ni wajasiriamali ambao wako nje ya Tanzania na Tanzania ya hapa. Ambayo magrupu mengi utapata fursa ya kibiashara, fursa ya mtaji, Fursa ya ajira na vitu vingi ambavyo wewe mwenyewe unaweza kuuliza na pia ukajibiwa pale. Hata mimi mwenyewe niliosimama mbele yenu ninaweza kukuajiri wewe pasipo kutoa Moshi na kuja Arusha kutokana na connection. Tunaita network market. Piga makofi. Ambao hawajapata ajira na wengi wana mtaji lakini hawana yani tuseme vision na mission. Mwingine tuseme kama nimtolee mfano mzuri Dr. Liza ni milionea. Lakini mimi nasema Mungu ungenishushia zile fedha za Dr. Liza ningefanya maajabu Tanzania. Lakini kwa sababu ndio hivyo vidole havifanani, unakuta unayo, yani una akili, una mawazo mengi, unaweza kubuni vitu vingine, lakini hauna mtaji. Lakini yule mwenye fedha ana pia hivyo vision ambayo mtu unayo. Sasa mimi si, yani mimi ndio mimi nasema kwamba connection au network market inaweza kusababisha mtu yeyote akafanikiwa kutokana na Kismaty Media Company, kwa sababu tuna deal na vitu vingi, na ndani ya hivyo vitu vingi mimi mwenyewe siwezi kuvifanya, bali mimi na wewe, kwa sababu tumekutanika wote. Na nashukuru sana kamati hii iliyounda kitu kizuri kama hiki, kwa sababu event ndio maisha yangu. Kwa hiyo asante sana kwa kutuunganisha kwa pamoja. Nimefurahi sana wanawake wote kukutana. Leo nimepata marafiki wapya ambao pia naweza nikakutana nao nikafanya biashara nyingi huko naenda kwa Arusha ambayo zinajulikana na college, miss na pia magari ya kifahari, kwa sababu kuna magari ya kifahari wanakuja kuonesha hapa tuseme kanda kaskazini, kwa sababu we need to promote our Tanzanite. So I need you mama, hiyo ni wanawake wajasiriamali, kwa sababu hiyo event itakuwa inakusanyika na watu wengi, na kuitaka wewe uje ufanye biashara yako, na kuhitaji wewe uje upate ajira, na kuhitaji wewe uje upate mtaji, kwa sababu mainvestor wako East Africa. Jipigieni makofi. Au umeshiba, mtaki connection? Okay.
Tunahitaji.
Okay, kwa sababu sasa mnatulia. Tuseme Kismaty Network Connection ambayo mimi na connect wewe upate mahitaji yoyote. Na tulitembelea mwaka jana huko nchini Chinese, tukakutana na International Economic, kwa sababu wanahitaji watu kama nyie ambao wanaweza kawapa mitaji na mkaweza mkafungua some branching ya selling kwa aina yoyote, viwanda vidogo vidogo vya ujasiriamali, na mkaweza kufanikiwa. Kwa sababu leo sikuandaliwa kwa ajili ya kutoa elimu yoyote, nimeandaliwa tu kwa ajili ya kujielezea vitu ambavyo vinafanya. Kwa kupitia Kismaty Media Company unaweza ukapata connection yoyote ya kibiashara. Jukumu kubwa ambalo tunaenda kulifanya sasa hivi mwisho wa mwaka. Mwanamke mwenzangu, tunaomba ujitokeze katika utalii wa ndani. Ni aibu sana kwa sababu Kilimanjaro limekuwa ndio geti kubwa la kuingilia kwa wageni kutoka Kenya. Wanaenda Ngorongoro, wanaenda Serengeti, wanaenda sehemu nyingine zote ambazo ni hifadhi za taifa ambazo sisi wenyewe tunajivunia. Kwa nini wewe mwanamke mwenzangu tusiguswe kutoka? Na muda huu na wakati huu ndio unapata chance ya kutoka. Tarehe 30, 31 na tarehe 1 tumepanga tour ya kutoka Arusha kwenda mpaka Serengeti. Na kutoka Ngorongoro Crater tutalala Mto wa Mbu, then tutarudi Arusha. Ili basi jioni uweze ukaendelea na siku yako ya kupata New Year. Tunaomba mwanamke mwenzetu ambaye ni mjasiriamali, kwa sababu huko mnakoenda kukutana ndio wigo mpana wa economic una expand. Kwa hiyo wewe ukitoka utapata vitu vizuri. Tunaomba utuunge mkono wana Kismaty TV kwa kuandaa shughuli zote ambazo tunazifanya, na wewe basi uwe pamoja na familia yetu. Yeah. Naomba tu MC nichukue tu dakika 5 tu. Najua wote wana smartphone. Naomba ufungue Google mahali ulipo. Google au Play Store. Tayari? Okay, search Kismaty TV.